Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Mke wangu, kusema kweli jana tumedhalilika sana. Huwezi amini, wakati napata fahamu kwa mbali nilikuwa nasikia maneno ya watu wanaambizana, usiwasogelee hao, usiwasogelee, wakipumua tu anakuambukiza ugonjwa umepata wewe. Na wakati nafungua macho natazama, naona umati mkubwa sana, lakini kwa mbali. Mke wangu, dunia sasa hivi imebadilika sana. Watu hawana huruma kabisa na binadamu wenzao. Watu sasa hivi hawana chembe kabisa ya huruma. Imefikia wakati sasa hivi mtu ukiwa na matatizo, basi kwa wengine ni furaha, wanapata la kuzungumza. Hii ni mbaya sana mke wangu, tunadhalilika kila siku. Ugonjwa wetu sasa hivi unatuvamia wakati wowote ule. Unaweza ukatoka dakika mbili, hata safari yako hujafika, basi unadondoka mke wangu. Mwenyezi Mungu, naomba tuepushe na haya matatizo mke wangu. Huwezi amini mke wangu, binadamu sasa amebadilika sana. Yaani wanaweza kuwa wanafurahia matatizo ya mwingine kwa sababu na wao wanapata la kuzungumza. Au wewe ulivyoamka mke wangu, ulisikia nini?
Niliona watu wengi sana, lakini watu wote walikuwa mbali na sisi. Hakuna hata mmoja aliyetusogelea. Lakini mimi naomba tumuombe Mungu tu, tuweke imani kama ilivyokuwa jina lako Ibrahim ni baba wa imani. Kama Mwenyezi Mungu katupatia maradhi hayo, basi yeye ndiye atatutolea maradhi hayo. Tuweke imani, tumuombe sana Mungu.
Hatuna haja ya kujilaumu sana mke wangu. Hata mimi naamini Mwenyezi Mungu kuna siku atatupa furaha kwenye ndoa yetu. Lakini pia kuna rafiki yangu Othman ambaye huwa ananisaidia mara nyingi na huwa anakuambia siku ya leo amenipigia simu na kunialika futari. Kwa hiyo mimi na wewe mke wangu siku ya leo tunaenda kufuturu kwa rafiki yangu Othman.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo fanya ujiandae basi twende mapema, kwa sababu kama kuna majukumu jukumu madogo madogo ukasaidiana na mwanamke mwenzio.
Basi hamna shida, maana nilikuwa sijui kabisa leo futari tutapata wapi.
Haya, kajiandae.
OSTADH Ibrahim, karibu sana.
Asante sana.
Karibu ujisikie huko nyumbani bwana.
Tunashukuru.
Shemeji, karibu sana.
Asante sana.
Mke wangu, wewe sio mgeni na OSTADH Ibrahim.
Abe. Haswa.
Mara nyingi sana alikuwa akija hapa kabla ya kuoa.
Ndio.
Tumefuturu naye sana huyu shekhe. Huyu hapa ndo ule mke wake.
Aha, kumbe ndo mke wa Ibrahim. Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Huyu bwana ameoa ndo amekata mguu kabisa.
Mimi sijamuona toka kipindi hicho, nasikia sikia anataka kuoa mpaka leo.
Ana nawili lakini Sheikh Ibrahim bwana. Kwa sababu unajua ndoa nayo ni nzuri jamani, eh? Ndoa nzuri kwa sababu tunakuwa tuko chini ya uangalizi. Umefuliwa nguo, mara vitu hivi, viatu vimefutwa na kadha wa kadha.
Unamuona alivyonawiri hapo.
OSTADH Ibrahim, kama ambavyo nilikupigia simu, nilikufahamisha kwamba huwa unakuja hapa kwa ajili ya masuala ya futari pamoja na masuala ya dawa.
Naam.
Unajua huu mwaka Mwenyezi Mungu amenibariki na mke wangu tumelima na tumepata mazao mengi. Humo ndani kuna magunia mpunga yamejaa, shira wangu. Tuna mahindi humo ndani. Sasa katika kipindi hiki na mimi hali yako naijua. Najua mapito yako ustadhi. Mimi kama rafiki yako inaniumizaga sana.
Nakosa tu uwezo mkubwa wa kusaidia hiki na kile. Lakini kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani nikawa nimewaza, nimeona riziki ipo. Sasa nikawa nimewaza kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikawa nimewaza mapito yako nayajua sheikh wangu, huwa inaniumiza mno, lakini tu uwezo wakati mwingine unagomba. Sasa nikawa nimefikiria kwamba wewe na mke wako mwe mnakuja hapa nyumbani, tunafuturu pamoja, tunakula daku pamoja, ama baada ya kupika daku ile usiku bibia anachukua kwenye hotpot naenda kula nyumbani. Hii nafikiri itatusaidia sana kuliko sasa kukaa unawaza unapata futari wapi hivi, mara daku unapata wapi. Huo ndio ushauri wangu Ustadh Ibrahim.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana, naamini sasa wewe ndo rafiki wa kweli, kwa sababu wanakuambia yule ambaye anakutazama kipindi yupo kwenye changamoto, basi huyo ni ndugu yako.
Haya, nashukuru. Karibuni.
Asante sana.
Kama itampendeza Allah, mpaka mwishoni mwa mfungo nilikuwa nimependekeza tena hata ile siku ya Eid tupike zetu biriani hapa.
Mashaallah.
Ehe.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Mume wangu,
Rebecca mke wangu.
nifuate. Nifuate.
Ustadh Ibrahim.
Naam, naam.
Shemeji. Ngoja nimsikize kidogo.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Jisikieni mko nyumbani jamani.
Asante, asante, asante.
Relaxini.
Asante.
Kulikoni unaniita kwenye vichaka?
Nimekuita kwenye kichaka kwa sababu nimekuja kukuambia Ibrahim na mke wake siwataki.
Nini?
Ehe.
Unasemaje?
Nasema hivi, kama hujasikia, nasema hivi, Ibrahimu na mkewe siwataki. Waje wafuturu pale. Unasoma?
Hivi maneno haya unatamka mke wangu ama kiumbe gani?
Ndo mimi. Mimi hapa nimesema hivi, Ibrahimu na mkeo siwataki. Waje wafuturu kwangu na kula daku kwangu, sijui maandalizi yote uliokuwa umewaeleza pale. Sitaki hata moja litimie. Ibrahimu ameshakuwa na mkeo saa hizi, afanye majukumu yake. Si ameoa? Tuko tunafanya msaada kipindi kile hajaoa, saa hizi ameshaoa. Haya, anakuja pale nyumbani tena na familia yake, wakizaa mtoto tena pale pale, si ndio? Kwa hiyo tunaendeleza msaada kuanzia mtu mmoja mpaka watano, si ndio? Familia inakuwa ile, sitaki. Ndio ishasema.
Ya Rabbi, kama naota basi nifanye nizinduke kwenye ndoto hii.
Wala wote.
Ni kweli hiyo? Yaani kabisa naumia mke wangu.
Kama uamini na kufinya.
Yaani kabisa unatamka maneno hayo kutoka kwenye kinywa chako mke wangu.
Ndio, na moyoni, sio kinywa tu, moyoni kabisa.
Wewe huyo umtaki Ibrahimu na mkewe kuja kufuturu nyumbani kwangu.
Ndio. Haswa.
Hey.
Tena nenda. Hivi nimekuja kukuambia hapa uende ukawatoe kabla sijafika. Na kama huwezi, jukumu hilo unalifanya mwenyewe. Yaani mimi hapa ndo naenda kuwatoa pale.
Sikia nikwambie mke wangu. Kama ni swala Ibrahimu kuoa ndo linakufanya usimsaidie kwenye kipindi hiki. Mimi hali ya Ibrahimu naijua. Ibrahimu anapitia wakati mgumu. Unajua mpaka pale kwenye madrasa yake hapana hata mwanafunzi mmoja. Mimi kwa ushuhuda wangu nakwambia riziki alikuwa anaipata pale kwenye madrasa yake. Madrasa wanafunzi hakuna. Ibrahimu hana ajira, hana chochote, ana mke. Mimi kwa urafiki wangu na yeye, kwa sababu najua hali yake, nimeamua kumsaidia aje kufuturu hapa. Na huu ni mwezi wa kuchuma mke wangu. Hivi ni kweli kabisa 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 unatamka maneno hayo, tusimsaidie Ibrahimu na mkewe wenye wakati mgumu, wakati uwezo tunao?
Atasaidika kwingine, kwani lazima si? Atasaidika kwingine, kwani lazima sisi? Unazunguka ili kusudi usiende kumwambia, sio? Naenda sasa mimi. Unaenda uende? Eh?
Wewe bwana.
Mimi naona wewe.
Wewe. Wewe. Njoo bwana, rudi. Hi. Yule. Aisi.
Unajua mke wangu, kwa kipindi hichi mimi marafiki zangu wengi sana wamenikataa kwa sababu ya hali yangu hii. Lakini huyu jamaa muda wote yuko na mimi. Kwa hiyo najivunia sana kufahamiana na watu kama hao kwa sababu ni wachache katika ulimwengu wa sasa hivi. Wewe mwenyewe unaona mke wangu. Sasa mke wangu, nakuomba onyesha ushirikiano. Hapa tumepata msaada. Akija mwanamke mwenzio muulize vitu vya kufanya, msaidiane. Uvivu wako wa nyumbani hapa uondoe, sitaki aibu mimi, tuko ugenini.
Hamna shida, usijali mume wangu.
Na mwanamke anapokusaidia bwana, tusiwe mzigo mke wangu, sijui unanielewa eh?
Sawa.
Unaweza kushangaa tunachoka mapema. Lakini cha kukusisitiza uwe makini sana na masuala ya moto kwa sababu ya hali yetu mke wangu. Sawa? Sawa.
Nimekuelewa.
Asante.
Ah. Magumu. Hii. Ah. Ah. Ah.
Sijakuelewa shehe wangu.
Ah, yani hiyo 10,000 nimekupa kwa sababu ya kukusaidia kwenye masuala ya futari pamoja na daku. Sihitaji tena muwe mnakuja kufuturu hapa wala kula daku.
Sheikh Othman. Na nakumbuka ulisema kwamba tutakuwa tunafuturu hapa na tutakuwa tunachukua daku hapa usiku kwa ajili ya kwenda kula usiku. Lakini pia hukuishia hapo shehe wangu, ulisema kwamba kama itampendeza Allah kwamba tutakula wote pia Idi. Sasa nashinda kuelewa shehe wangu.
Yaani
Shehe wangu, kwani kuna tatizo gani shehe wangu? Kwa sababu naona kama imekuwa ghafla sana.
Ibrahim, sikia nikwambie. Mimi siwataki kuwaona hapa. Hamna futari, hamna daku, hamna maandalizi yoyote yatakayofanyika kuanzia hivi sasa. Huyu naona anazunguka tu mbuyu hapa.
Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo, tatizo nimesema siwataki. Basi. Umeshaoa, una majukumu yako.
inatosha. Inatosha basi.
Inatosha nini?
Inatosha basi.
Si nilikwambia uje uambie, umekuja umekaa.
Inatosha.
Kwani umeshindwa nini kuambia?
Basi.
Mimi siwataki, sikiliza, nyie naomba muondoke.
Wewe
Hiyo pesa mtaenda itawasaidia futari na daku basi. Mambo mengine mtafanya wenyewe huko. Siwataki.
Ustaz Ibrahim
Naam.
na shemeji, mimi naomba muende.
Mke wangu, tuondoke. Shukran shehe wangu.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Mimi ndo nishasema.
Wewe sitaki, nakwambia.
Nini? Ndo nishasema na mimi nimeshasema.
Sitaki.
Mimi nishaukataza kitu unakuja unakaa kimya. Unashindwa kuwaambia.
Sitaki nimekwambia.
Utaki nini? Ndio nishasema. Wewe umejifanya mdomo zege hapa umekaa tu kimya.
Unacho
Nimeshasema siwataki.
wewe sikia bwana. Unakokwenda saa hizi ni kwenda kunifungulisha mimi. Unaenda kunifungulisha unajua.
Ukifungua umetaka.
Utanifungulisha unajua?
Umetaka kufungua.
Hivi nikwambie kitu wewe.
Niambie.
Niseme kitu.
Sema.
Leo umenikwaza na umenidhalilisha. Ukoje wewe? Nini umefanya hii? Nini umefanya hii?
Tunavyoumia kule.
Ha?
Tunamenyeka kulima kule, unakuja tu waje wafuturu, sijui wafutari, sijui wafanyeje, sijui nini, sijui wafanyeje, sijui biriani siku kule.
He? Wewe.
Ndo ameshaenda sasa, nimeshawaambia.
Wewe.
Nilikuwa na uwezo angeoa bwana, hebu niache bwana.
Unanikasirisha unajua. Unakwenda kunifungulisha. Sitaki.
Waja wanakosa iman ndani ya mwezi wa iman, kwa kufanya visivyompendeza Mungu, kufanya vinavyompendeza shetani. Umeshushwa mwezi Ramadhan, oh Ramadhan, kusudi tuimarishe tumema, tutaporejea kwa Manani.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ah, mke wangu, mke wangu.
Tubu ila Allah, tubu ila Allah, taubatan nasuha. Tubu, tubu ila Allah, tubu ila Allah,
Sasa bwana mdogo, ondoa wasiwasi kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Ndio.
Tunashinda kwa kishindo ambacho akija
Ha? Kaka. Aya nani? Ile Ibra na mwana na mkewe.
ndio wale.
Ha? Chua.
Nilikuwa nakwambia mimi kwamba mwanetu Ibra hajapata mke, alipoingia pale mkenge tena naye tena chali.
Ha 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 ha.
Lile ndiyo tatizo lao, ule ndio ugonjwa wao.
Mungu wangu we. Watoto wanapata aibu hawa.